Naam, karibu sana kwenye mwendelezo wetu wa lectures za function katika C++ programming language. Leo tutaendelea na example number 2 ama condition number 2 ya kuwa na function overloading. Tulisema kwamba function overloading ni ule uwezo wa kuwa na function zaidi ya moja ambapo function hizo zinakuwa na majina sawa. Tukasema condition ya kwanza, ili tuwe na function overloading lazima zile types of parameters zitofautiane. Tukiwa na integers kwenye function ya kwanza, function ya pili tuwe na aina nyingine ya data type, kwa mfano double ama string. Namba mbili, condition ni kwamba lazima number of parameters zitofautiane. So we have example of program ambayo ina function overloading kwa kuangalia number of parameters, idadi ya parameters. So we have hash include iostream, hash include string, kwa vile tunaenda kutumia jina statement. So tunaenda kuput jina, tunaenda kutumia string. So using namespace std, void salamu curl bracket ambao ndani yake hamna parameter yoyote. Then tukiingia kwenye body, cout hello world end line void salamu, ndani ya mabano tunakuwa na string jina parameter moja. Then tunaingia kwenye body, cout hello jina end line. Baadaye tukija chini kuna int main mabano, tunafungua mabano salamu mabano ambayo ndani yake hamna parameter ama argument. Tukija chini kuna salamu, then tuna Humudi kwenye mabano kama argument yetu, tutamaliza na return 0. So kwa kuangalia number of parameters, labda tuangalie kwanza the working of this code, the working of this code. So program itaanza kwenye main function. Kwenye main function ita call salamu, lakini salamu hii ndani yake hamna argument yoyote. So tukicall salamu tutaangalia function ambazo ni salamu. Tunazo mbili hapa. Tuna void salamu ambayo ndani yake haina parameter na tuna void salamu ambayo ndani yake ina parameter ambayo ni jina. So kwa vile format ya salamu ya hii ambayo imekuwa called ya mwanzo haina argument ndani, kwa hiyo itatumika void salamu ambayo haina parameter. So tuta execute code ambayo ni cout hello world. Ndio maana hapa tukaona kwamba ni hello world. Baadaye tutarudi tena kwenye main function salamu, ndani ya mabano tuna argument. So tuta call salamu huku, tukicall salamu tunazo salamu mbili, lakini tutaangalia salamu ambayo ndani yake ina parameter ili ije kuhifadhi hii argument. So tutaangalia kwenye void salamu ya chini. So void salamu string jina, hii ndiyo parameter yetu. Kwa hiyo tutaput Humoud kwenye variable yetu jina, then tutakuja kwenye block of code tuta execute cout hello, na kwenye jina kutakuwa na value ambayo ni Humoud. So itasemwa ni cout hello Humoud kama tulivyoona. So hii ndio function overloading. Number of parameters. Number of parameter manake tunaangalia ndani ya mabano kwa kila function. Hapa kwenye function ya kwanza hatukuwa na parameter yoyote, tulikuwa na zero parameters, lakini kwenye function ya pili tulikuwa na parameter moja. Na tulisema function overloading ikitokezea kwamba tuna function zaidi ya moja ambayo ina majina sawa na tukawa na tofauti ya idadi ya parameters, hii itaitwa function overloading. So let us end up there. So please subscribe my channel, share, like and comment.
For more improved and developed videos.